Na mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu sasa katika EATV saa 1 ambapo ni wakati mzuri ambao tunakuletea taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Matero ambaye nitakuletea habari za kitaifa, habari za Afrika Mashariki, habari za kimataifa pamoja na habari za biashara na uchumi. Na hapo baadaye tutakuwepo na mjadala mzuri kabisa ambao tutakuletea kwa siku hii ya leo. Tafadhali endelea kuwa nasi. Na sasa tuanze na taarifa zetu. Mahakama ya wilaya Ilala imemhukumu Salum Njwete maarufu kama Scorpion anayetuhumiwa kumchoma kisu na kumtoboa macho Saidi Mrisho kwenda jela miaka 7 na kulipia fidia shilingi milioni 30 kwa kosa la kujeruhi na wizi. Lois Joseph alikuwa mahakamani na hii ndiyo taarifa yake.
Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi Flora Haule amesema ameridhishwa na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka, hivyo amemtia hatiani mshtakiwa chini ya kanuni ya adhabu ya kifungu cha 225 kama kilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2007. Hakimu Haule amesema kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani, mahakama imejiridhisha kumtia hatiani Njwete kwa kosa la kujeruhi pamoja na wizi na kumhukumu kwenda jela kifungo cha miaka 7. Njwete mwenye umri wa miaka 35 alikuwa akituhumiwa kufanya unyang'anyi wa kutumia silaha na kujeruhi ikiwemo kumtoboa macho Saidi Mrisho maeneo ya Buguruni jijini Dar es Salaam.
Ametiwa hatiani kwa kosa hili moja la kusababishia injury kwa victim. Kwa hiyo taratibu ziko wazi kwa mujibu wa kifungu kile namba 225, ataenda kutumikia au mahakama imemhukumu aende jela miaka 7 na kulipa faini ya shilingi milioni 1 ndani ya siku 30 kama fidia kwa yule aliyemjeruhi. Kwa hiyo hicho ndicho kilichojiri kutokana na kesi ya Bwana Salum Njwete ama Scorpion hapa mahakamani.
Milioni 1, mbona tulisikia 30?
Milioni 30 pana. Nichoelewa mimi ni milioni 1 ndani ya siku 30. All in all, kama itakuwa hiyo tutapata nakala ya hukumu itatueleza ya kutosha nini kilichozungumzwa, kwa sababu tunasikia tofauti pengine.